Mimi pamoja na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambao tulikuwa wabunge wa majimbo ya Iringa mjini na Mbeya mjini tumefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu ya Dar es Salaam dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Kamishna wa Magereza Tanzania, tukipinga ukiukwaji wa haki zetu za msingi na za kikatiba wakati tunatumikia adhabu tulizopewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya. Labda kwa ufupi, kwa wale ambao hawakumbuki, mimi Msigwa pamoja na viongozi wenzangu tulikuwa tunakabiliwa na kesi ya jinai namba 312 ya mwaka 2013 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Baada ya kukamilika kwa kesi hiyo tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2020 tulipatikana na hatia na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 au kutumikia kifungo cha miezi 5 jela. Hatukuweza kulipa kiasi hicho kwa wakati, kitu kilichopelekea kutumikia kifungo jela mpaka pale kiasi hicho kilipopatikana, ambapo tulilipa faini hiyo na kuachiwa huru. Kwa upande wa mwenzangu Joseph Mbilinyi, yeye alikuwa anakabiliwa na kesi ya jinai katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya, ambapo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 bila faini. Mwenzangu alitumikia kifungu hicho baadaye mpaka alipokimaliza, lakini alikata rufaa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikamuona kwamba alifungwa kwa kuonewa. Kwa minajili hiyo, kufungua kesi hii ya kikatiba kunatokana na kukiukwa dhidi yetu kwa haki zetu za kikatiba na za msingi katika kipindi ambacho tulikuwa tunatumikia adhabu zetu.
Leo ndio tumekuja kuwatangazia, lakini mchakato wa hii kesi na hata zingine zitakazofuata haukuanza leo. Umeanza muda mrefu, ila sasa hivi ina maana tuko tayari kwa ajili ya kusonga mbele na hii kesi, ndio maana tumewaita kuwapa taarifa, lakini mchakato huu hatujauanza leo, tumeanza muda kidogo.
Lakini kwa kuongezea hapo, alizungumza Mheshimiwa Sugu mwanzoni kwamba kwetu sisi ubunge ilikuwa ni moja ya platform ya kupeleka kuwa sauti au kuwa na sauti ya jamii. Sasa kuna kesi nyingi zitakuja na tutatetea jamii kwa maeneo mbalimbali, sio lazima tuwe bungeni. Kwa hiyo hii ni process, kuna maandalizi, kuna kufanya research, kuna kujifunza kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo tukitoka na kitu kiwe kitu ambacho kinaeleweka. Kuna mambo mengine yatakuja zaidi.
Kina mashiko
Yaani hatutanyamaza kusema kwa sababu tumeamua kuwa sauti ya wasio na sauti. Kwa hiyo hii kuwasemea watu tutawasemea kwa namna iwayo yote. Sio kitu kidogo, tuchukue muda wetu, tuache kufanya shughuli zetu, tutafute wanasheria, tuwalipe, twende mahakamani. Wengine tuko mikoani huko, tumekuja hapa ni kwa sababu ya commitment ambayo tunayo kwa ajili ya public.
na kuvaa suti.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.